IBUN JAZAR TV.
Lakini leo ndani ya Tanzania tahfidhul Quran wa juzu 30 atapewa nyumba. Jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuonyesha ubora wa kitabu chake, kuonyesha nguvu ya kitabu chake na kuonyesha watu sasa wako tayari kuisimamia dini yao na kujitolea kwa ajili ya dini yao. Sasa niwaombe wazazi wenzetu, wananchi wa Tanga, wananchi wa Manyara, wananchi wa Arusha, wananchi wa Kilimanjaro, mujitokeze kupeleka watoto wetu kupata ilmu, ilmu ya Qur'ani. Qur'ani ndiyo kila kitu. Qur'ani, ndani ya Qur'ani utapata pure science, ndani ya Qur'ani utapata social science, ndani ya Qur'ani utapata mathematics, ndani ya Qur'ani utapata administration, ndani ya Qur'ani you'll get each and everything. Kitu chochote unachokitaka asili yake kiko ndani ya Qur'ani. Hiyo Zaburi inayozungumzwa iko ndani ya Qur'ani, Taurati inayozungumzwa iko ndani ya Qur'ani, Injili inayozungumzwa iko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, niwaombe wananchi, niwaombe Waislamu wawapeleke watoto wao wakasome Qur'ani, wahifadhishe Qur'ani ili nyoyo zao zijengeke, ziwe imara, zimtambue Mola wao.